Wafanyikazi 6,000 wa kampuni ya Del Monte wamegoma kwa siku ya pili na kuapa kutorejea kazini hadi malalamiko yao yatakaposhughulikiwa.
Wanadai wanafanya kazi katika mazingira yasiyofaa na kufutwa kazi kiholela. Hii hapa taarifa zaidi.
Wafanyikazi hao walioghadhabika walishtumu kampuni hiyo kwa kukiuka mkataba wa makubaliano ya pamoja uliotiwa saini. Walidai kuwa baadhi yao wamefanyia kazi kampuni hiyo kwa vibarua kwa zaidi ya miaka 20.
Wanaohusika waangalie hayo mambo kwa makini, ya kwamba outsourcing ya kampuni kupea watu ambao walinufaika miaka nenda miaka rudi ni vibaya. Ni afadhali kupea vijana hata kama ni kuoutsource. Kwa nini hawawezi kuoutsource kwa hawa vijana ambao wanajilea? Wana outsource kwa wazee ambao maisha yao hata tunaona ni kama yamo kwa ukingoni.
Del Monte imekuwa ya kunyanyasa wafanyikazi. Sio ati wanaleta hiyo subcontract, unatoka kwa 530 wanaajiri mtu mwingine wa 450. Hiyo ni kurudisha wafanyikazi wadogo kama sisi chini. Sisi vijana tunataka kujilea.
Wakiongozwa na Edwin Andala, wafanyikazi hao waliokosoa kampuni hiyo kwa kubadili mfumo wa kuwaajiri wafanyikazi, hatua wanadai inaweka hatarini kazi zao.
Del Monte tulisainiana nayo CBA ambayo is existing na tumesign clause ya Provident Fund, wamekataa kuimplement. Another second thing, kuna shida ya subcontracting. Tunafanya mambo ya outsourcing na wanaleta watu wa nje na wafanyakazi wanapoteza kazi. There's no job security, especially on seed carry out, on these other jobs like tractors, like mambo ya graders.
Tunapoenda pale tumalize mambo haya, mambo ya outsourcing, mambo ya subcontracting, mambo ya contractors, mambo ya casual, mambo ya seasonal, mambo ya provident fund na mambo ya shop steward kurudi kazi.
Aidha, wamelalamikia malipo duni wakisema wameshindwa hata kumudu mahitaji yao ya kimsingi kama vile chakula. Waliwashutumu baadhi ya maafisa wakuu wa kampuni hiyo kwa kuwanyanyasa ikilinganishwa na kampuni nyingine za kimataifa. Lakini akijibu madai hayo, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Stergios Galimostas alisema mgomo huo sio halali na kukana madai kwamba wameajiri wafanyikazi kutoka nje.